Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Serikali ya Uganda imesema itawasaka kwa udi na uvumba waliohusika na mauaji ya msemaji wa polisi.
Majirani wamekusanyika sehemu hii wakiwa na majonzi makubwa kutokana na kifo cha mkubwa wao aliyefariki pamoja na walinzi wake.
Bajeti ya Rais Donald Trump yafutilia mbali misaada ya kimataifa. Mapendekezo hayo, je, Afrika itaathirika vipi? Rais anapokinzana na waziri wake, tutautazama utata uliozuka Tanzania kuhusiana na ndoa na cheti cha kuzaliwa.
Draw ya fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya, Leicester City kukutana na Atletico Madrid. Lakini mpira mkubwa utaanzia Ujerumani, mafahali wawili Bayern Munich na Real Madrid wakiumiza nyasi.
Asante sana. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Msemaji wa polisi wa Uganda Andrew Felix Kaweesi ameuawa kwa kupigwa risasi nje ya nyumba yake katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. Bwana Kaweesi alipigwa risasi pamoja na mlinzi wake na dereva wake alipokuwa anaelekea kazini mapema leo asubuhi. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametembelea eneo la tukio na ametutumia taarifa hii.
Hili ndilo gari ambalo lingempeleka msemaji wa polisi kazini leo asubuhi, limepambwa kwa risasi. Wachunguzi wamefanya upekuzi kamili kuona kama watapata kitakachowajulisha nani walihusika na mauaji hayo. Wakati huu maafisa wote wa vyeo vya juu serikalini na wale wa ulinzi walionekana wakimiminika nyumbani hapo. Umati uliokusanyika huu umekuja kushuhudia alikouawa aliyekuwa msemaji wa jeshi la polisi Andrew Kaweesi asubuhi ya leo na watu ambao mpaka sasa hawajajulikana. Majirani walikusanyika katika eneo hilo la tukio wakiwa wamepigwa butwaa.
If Kaweesi can be brutally murdered like this, that is an indicator to show that every Ugandan is not safe.
Ikiwa Kaweesi anaweza kuuawa kinyama jinsi hii, hii ni dalili kuwa kila Mganda hayuko salama.
Kwa wengine, ili tukio liliwashinda kujizuia. Hata hivyo, mkuu wa polisi anasema kuwa tukio hili halimaanishi kuwa kuna ukosefu wa usalama ama intelijensia.
Tunaenda kuongeza nguvu kutafuta hao majangili, na wasifikiri kwamba wamechukua mwenzetu, lakini wasifikiri kwamba wanaenda kufaulu.
Mauaji haya yameshutumiwa vikali hata na Rais Yoweri Museveni. Kwa sasa wengi nchini Uganda wanashangaa na maswali yao hayajapata majibu. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Na kutoka Afrika tuende Marekani ambapo rais wa nchi hiyo Donald Trump ametangaza mapendekezo ya bajeti yake na kutaka mashirika ya misaada Marekani kupunguza usaidizi wake na fedha zaidi kutumiwa katika shughuli za kijeshi. Mapendekezo hayo, ikiwa yataidhinishwa na bunge la Congress, yanamaanisha misaada ya Marekani itapunguzwa kwa karibu asilimia 30 na kuathiri miradi mbalimbali barani Afrika. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ametembelea kitongoji cha Mukuru jijini Nairobi kwenye mradi wa biogas ili kuona jinsi fedha za kigeni zinavyotumiwa kuimarisha maisha.
Amos anatuelekeza kwenye mradi ulioiokoa shule ya msingi ya Kwa Njenga miaka 3 iliyopita. Wakati huo maafisa wa afya walitaka kuifunga shule hii kwa kuwa na vyoo vinavyohatarisha maisha. Wakati huo huo, mashirika ya Marekani yalikuwa yakitaka mapendekezo ya miradi ya umeme kwa kutumia nishati safi. Amos akatuma pendekezo lake la vyoo vinavyotengeneza stima na mradi wake ukachaguliwa.
Tuliweza kutengeneza biodigester. Biodigester ni kifaa ambacho inaingia samadi na kitu ambacho inaweza oza, inatoa gesi. Hii gesi tukatengeneza hiyo mtambo ya kutoa hiyo gesi, alafu tukatengeneza choo 18 ambazo ni za kutumiwa na wanafunzi wa vijana na wavulana pia. Na hiyo gesi sasa ikitoka kwa ile mtambo inaenda kwa kifaa ambacho special mahali ambapo inawekwa, na kutoka hapo inaenda kwa generator. Hiyo generator ndio inatoa stima.
Mradi huu wa Kwa Njenga umewawezesha watoto 2000 kuendelea na masomo yao. Amos anasema bila msaada kama huu mambo yangekuwa tofauti.
Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo hupokea msaada mkubwa zaidi wa kifedha kutoka Marekani hapa barani Afrika. Baadhi ya hela hizo hufika kwenye mitaa kama hii ili kuboresha maisha wakazi. Lakini pesa hizi zikipunguzwa, basi huenda maisha ya maelfu ya watu yakaathirika. Takwimu kutoka shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID zinaonyesha kuwa Kenya ilipokea zaidi ya dola milioni 900 kutoka kwa mashirika ya Marekani mnamo mwaka 2015, huku USAID ikichangia zaidi ya nusu za hela hizo. Pendekezo la kupunguza kwa asilimia 30 ufadhili kama huu unamaanisha kuwa Kenya peke yake huenda ikapoteza msaada wa zaidi ya dola milioni 300. Lakini wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanasema mapendekezo haya huenda yakaibua njia mbadala ya mataifa ya Kiafrika kuchanga pesa.
Marekani hawatafunga mlango na kusema hatuwezi tukatoka nje, kwa sababu wanahitaji masoko na Afrika ni soko. Tuna watu karibu bilioni 0.2 ambao Wamarekani watataka kuuza bidhaa zao hapa na hawawezi wakauza kama wamekataa kuongea na Afrika.
Lakini kabla ya mapunguzo kutekelezwa, sharti Donald Trump alithibitishie bunge la Marekani kuwa mapendekezo haya ni ya manufaa kwa taifa hilo.
Naam, je, Afrika ni wakati iwe na wasiwasi kuhusiana na pendekezo hilo? Nafikiri mtu wa kujibu swali hili ni Dr. Ndirangu Wachanga kutoka Chuo Kikuu cha Wisconsin. Tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja. Dr. Wachanga, Afrika ianze kuwa na wasiwasi na unadhani Congress itapitisha mapendekezo haya?
Salim, hii misaada ilikuwa kwa hivi sasa inachangia pakubwa katika kueneza na kudhibiti sera za Kimarekani katika ulingo wa kitaifa, na kukata misaada hii inamaanisha kuwa athari za Marekani, nguvu za sera zake, dhima na majukumu yake kitaifa yataendelea katika ulingo wa kitaifa yataendelea kufifia. Na japo jukwaa la kampeni ya Rais Trump ilikuwa ni kuiweka Marekani mwanzo, matokeo ya pendekezo hili halina uwiano na itikadi ambazo zimetumika kihistoria kuifasiri Marekani.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba Congress inaweza isipitishe.
Na pili, itakuwa ni vigumu pendekezo hili kupitishwa kwa sababu pendekezo lenyewe ni msumeno unaokata bila kubagua. Kwa hivyo miradi yale ambayo yamependekezwa hayawafurahishi viongozi tofauti kwa sababu tofauti. Wapo wale ambao wanaamini kuwa nguvu ya Marekani katika ulingo wa kitaifa ni mojawapo ya kipengee muhimu, na hii misaada ambayo hasa nchi za Kiafrika na nyingine zilikuwa zinategemea ikikatwa, inamaanisha kuwa athari ya Marekani itaendelea kufifia.
Lakini Trump tumeona ndo msimamo wake, lakini ukiangalia miradi ambayo kama ulivyotaja hapo itasuasua, na tukiangalia taifa jipya kabisa kwa mfano la Sudan Kusini ambalo lilipata msaada mkubwa sana kutoka Marekani na hali iliyopo hivi sasa Sudan Kusini, inaonekana kwamba taifa kama hilo halina, hatujui mustakabali wake utakuwaje.
Hatujui na hatujui majaliwa yake, lakini na pia ipo miradi mingi ambayo inategemea misaada ya kitaifa na ikizidi hela kutoka kwenye mashirika ya misaada ambayo pendekezo la bajeti ya Rais Trump imependekeza. Kwa hivyo miradi hiyo ambayo hasa ukiangalia nchi kama ya Sudan Kusini, miradi hiyo itafifia na mingine huenda itakuwa imetiwa kitanzi.
Nashukuru sana Dr. Wachanga, na tutaangalia hali inaendaje, na bila shaka tutarejea tena kwako kuona Congress imeamua vipi. Habari hiyo pia unaweza kuipata kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com kufahamu jinsi bajeti na mapendekezo ya Donald Trump na misaada kwa Afrika. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la kimataifa linaloshughulikia masuala ya uhamiaji IOM limethibitisha kuwa zaidi ya wakimbizi 30 kutoka Somalia wameuawa baada ya boti waliokuwa wakisafiria kushambuliwa katika bahari ya Sham. Walinzi wa pwani katika bandari ya Hodeida wamesema boti hiyo ilikuwa inatokea Yemen kuelekea Sudan na iliposhambuliwa. Uingereza imesema ikulu ya Marekani, White House, imeahidi kutorejea tena kutoa tuhuma zinazohusu shirika la kijasusi la hapo Uingereza kumfanyia upelelezi Rais Trump. Tuhuma hizo ziliibuka wakati Rais Trump alipodai kuwa mtangulizi wake Barack Obama aliamuru mawasiliano yake ya simu yadukuliwe.
Urusi inapania kuyapiga marufuku madhehebu ya Jehovah's Witness yanayokataza waumini kujiunga na jeshi na pia kukataa kutambua bendera ya nchi. Wizara ya Sheria imeitaka mahakama kutoa agizo la kufungwa kwa makao makuu ya madhehebu hayo na kuwazuia waumini kusambaza taarifa kuhusu madhehebu hayo. Naam, Rais wa Tanzania John Magufuli amelifuta agizo la awali lililotolewa na waziri wa masuala ya katiba na sheria nchini humo Dr. Harrison Mwakyembe aliyepiga marufuku raia wa Tanzania kutofunga ndoa bila ya kuwa na cheti cha kuzaliwa kuanzia mwezi Mei mwaka huu. Rais Magufuli amefafanua kuwa Watanzania wenye vyeti vya kuzaliwa wanakadiriwa kuwa 20% tu na hivyo wengi watashindwa kutekeleza haki yao ya msingi ya kuoana.
Nafikiri hili limetolewa wakati si mwafaka, na kwa sababu si mwafaka, mimi kama kiongozi wao wa nchi hii walionichagua waendelee katika utaratibu wao wa kawaida. Lakini kama kuna kifungu cha sheria ambacho kinalazimisha hivi, basi nitamwelekeza Mwakyembe aende bungeni akakifanizia amendment. Legislation ni muhimu, lakini ukishaanza kuingilia mambo ya ndoa haya, unawazuia watu kuoana. Watu wamezaliana huko kijijini, polini, unawazuia mpaka registration. Hiyo nayo itakuwa sheria ya kibaguzi sana.
John Magufuli huyo rais wa Tanzania. Agizo la waziri wake Mwakyembe limezua mjadala mkali miongoni mwa wananchi na pia kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakionekana kushangazwa na tamko hilo.
Mtazamo wangu mimi naona kuna umuhimu wa vyeti hivi kutumika wakati wa ndoa kwa sababu hii ni kumuonyesha kwamba huyu mtu anatokea wapi, ni kama ni Mtanzania ni Mtanzania halisi, na kama sio Mtanzania basi itusaidie kwamba tujue kama huyu kaingia kinyemela au la.
Magufuli naona ametizama mbali zaidi, kwa sababu tunafahamu nchini Tanzania bado kuna changamoto kubwa ya vyeti vya kuzaliwa. Asilimia kubwa ya Watanzania hawana vyeti vya kuzaliwa. Mfano kwa mijini, katika watu watano unaweza kukuta mtu mmoja ama wawili ndio wana vyeti vya kuzaliwa. Ukienda kijijini tatizo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Harrison Mwakyembe yeye kama waziri wa sheria alitakiwa aangalie kwamba hii sheria ambayo naipeleka, je, wananchi wangu ama wananchi wa Tanzania watanufaika vipi?
Mimi naona yani, kwa sababu ndoa ni jambo, mfano kwa Wakristo ndoa ni jambo la kanisa. Kitu pekee cha kuhitajika ni mapenzi baina ya watu hao wawili, labda na cheti cha ubatizo kutokana na sheria za hilo kanisa. Lakini ukisema cheti cha kuzaliwa sidhani kama ni sawa.
Kuna viongozi siku hizi wana tabia ya kutunga sheria wakiwa majukwani. Mtu anasema tu kuanzia leo kitu hiki marufuku bila kufanya tafiti na kuchukua maoni ya watu na kufuata zile taratibu. Kusema kweli, huwezi kusema eti watu wasioane kisa hawana cheti cha kuzaliwa, sababu hata ukiangalia tafiti kule RITA, ungefanya kwanza tafiti uone Watanzania wangapi wana vyeti vya kuzaliwa.
Naam, tuzungumzie swala hili sasa na wakili Pilinga Panya akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam nchini Tanzania pale Mikocheni. Pilinga, karibu sana. Watu wanajiuliza, ina maana Waziri Mwakyembe hakuwa na taarifa za kutosha hadi kutoa tamko hili ambalo limeonekana limezua utata mkubwa?
Asante sana Salim. Si kweli kwamba waziri Dr. Harrison Mwakyembe hakuwa na taarifa za kutosha. Dr. Mwakyembe ni dokta wa sheria na amefanya hivyo kwa mujibu wa mamlaka na nguvu alizonazo kisheria, hasa ukitazama sheria inayozungumzwa ya usajili wa vyeti vya uzazi na vifo na hata sheria ya ndoa inamtambua waziri kama waziri wa sheria na katiba ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe.
Lakini Dr. Bwana Panya, ukitizama waziri anazungumza hiki na rais anazungumza hivi na wanazungumza wazi wazi, inaonekana kuna ingiliana au hakuna mawasiliano, haileti picha nzuri, sio?
Ukitazama ni sawa kwa kuwa alianza kutamka ni waziri, halafu jambo hilo limekanushwa ndani ya siku moja na mkuu wa nchi ambaye ni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Alichokiongea waziri ndugu Salim ni moja ya taratibu na sheria zilizopo kwamba ni muhimu watu wawe na vyeti vya kuzaliwa, cheti cha kinachoonyesha kwamba umezaliwa wapi.
Lakini swali langu Bwana Panya ni kwamba Dr. Mwakyembe hakuwa akifahamu kwamba ni aliyosema rais kwamba 20% tu ndio wana vyeti.
Hilo ni kweli, na nafikiri ukitazama ametoa muda mpaka tarehe 1 Mei. Salim, nafikiri ni kwa sababu ametazama ni kosa la jinai kutokuwa na cheti cha kuonyesha kwamba umezaliwa lini na wapi kwa mujibu wa sheria ya usajili wa vyeti. Na ukiachia hilo, mwaka jana mwezi wa 7, Salim, wanaofuatilia mambo ya sheria Tanzania watakuwa wameona kuna sheria, kuna kesi iliamriwa, kesi ya kikatiba iliyotamka kuwa vifungu namba 13 na 17 vya sheria ya ndoa Tanzania ni viko kinyume cha katiba, ambavyo vinazungumzia umri wa mtu kuruhusiwa kufunga ndoa, especially swala la watoto. Watoto wamekuwa wakifunga ndoa chini ya umri wa miaka 18, miaka 15 kwa consent ya wazazi.
Naam.
Sasa hili nafikiri linalenga, waziri alilenga kuangalia kuhakikisha kwamba wanaofunga ndoa wawe na umri wa miaka 18 au umri unaoruhusiwa kisheria.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Bwana Panya. Najua kuna maswali mengi sana na muda hauturuhusu. Asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Msemaji wa polisi nchini Uganda ameuawa na watu wasiojulikana. Felix Kaweesi na walinzi wake wawili walimiminiwa risasi wakiondoka nyumbani kwake asubuhi ya leo mjini Kampala. Nchi za Afrika huenda zikaathirika iwapo pendekezo la Rais Trump kuyataka mashirika ya misaada ya Marekani kupunguza usaidizi wake wa kimataifa iwapo swala hilo litapitishwa na bunge la Congress.
Africans really need to panic as such. I think what Trump has done.
Licha ya upinzani wa kimataifa, nchi ya Hungary inaendeleza ujenzi wa kambi mbili zilizotengenezwa kwa kontena ili kuwazuia wanaotafuta hifadhi katika mpaka wake na Serbia. Mwishoni mwa mwezi Machi, serikali ilipanga kuwazuia watu wote wanaotafuta hifadhi ikiwemo pamoja na familia, vijana na wasio na wazazi. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Hizi ni picha halisi zinazoashiria msimamo wa nchi ya Hungary iliposema imechukua hatua kali dhidi ya uhamiaji. Imewazuilia wahamiaji hawa katika kambi hii kusini mwa nchi. Tumeruhusiwa kuzungumza nao.
Sisi sio wahalifu wala magaidi. Sisi ni wakimbizi. Hakuna haki za kibinadamu hapa. Hii si kambi bali ni jela. Wanatutendea unyama.
Lakini nchi ya Hungary haibadili kauli. Mwezi huu Waziri Mkuu Viktor Orban alipata uongozi wa kikosi kipya cha kudhibiti mipaka. Aidha, sheria mpya inaipa serikali uwezo zaidi wa kuwasaka wahamiaji. Nchi ya Hungary inapania kuwazuilia hapa katika kontena hizi zinazoundwa karibu na mpaka wake na Serbia. Haya ni maeneo ambayo yanafaa watu kuishi.
Újonnan gyártott konténerek, szaniter
Mkandarasi Alexander anaelezea wafanyikazi wa kutoka Ulaya wanakubaliana kuwa maeneo haya yanafaa.
konyha, stb. Tehát a 21. századnak megfelelő.
Hungary imesema wahamiaji watakaozuiliwa hapa wako huru kuondoka wakati wowote, kwa masharti kuwa wanavuka mpaka na kuelekea Serbia pekee. Hatua hii ni ya kujiepushia mzigo wa wahamiaji. Wahamiaji hawa vijana wamekwama mpakani nchini Serbia. Wanachama wengine wa Muungano wa Ulaya wanaweza kukosoa hadharani vitendo vya nchi ya Hungary, lakini kisirisiri nchi za Ulaya zinaunga mkono hatua zozote zile zinazoashiria kudhibiti idadi ya wahamiaji. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na tukitizama ni wa kuvutia lakini pia ni hatari mno. Huu ni mlima Etna. Umelipuka na kutema jivu lake karibu mita 200 juu ya anga katika kisiwa cha Sicily nchini Italy. Kiwango cha mlipuko wa volkano hiyo hakikutarajiwa. Watu 10 walijeruhiwa. BBC ilikuwepo pale wakati mlipuko huo ukitokea. Esther Kahumbi anatuarifu.
Ni moja ya volkano zinazolipuka kila mara duniani, na kwa majuma sasa mlima Etna umekuwa ukilipuka. Timu ya BBC ilikuwa pale ikirekodi jivu lililokuwa limetiririka usiku. Watalii pia walikuwa kwa wingi. Jivu lenyewe hutiririka polepole sana na kawaida halina madhara, lakini ghafla haya yakatokea. Mpiga picha wetu alinasa picha hizi za mvuke na mawe makubwa yakirushwa angani. Mawe hayo moto yakichanganyika na barafu yalisababisha mlipuko mkubwa.
Ni mguu niponye. Wengi waligongwa na kupata majeraha. Milipuko ya Etna hutokea mara nyingi, lakini sio kwa kiwango hiki. Mtaalam mmoja wa volkano amesema huu ndio mlipuko hatari zaidi alioshuhudia katika miaka yake 30 ya kazi hiyo. Wanasayansi wanaendelea kufuatilia milipuko hiyo. Esther Kahumbi, BBC.
Tutakaporudi tutakuwa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Peter Musembi. Peter.
Asante Salim, tuanze na draw ya robo fainali ligi ya klabu bingwa Ulaya ambayo imefanyika hii leo. Hapana shaka mtanange mkubwa utakuwa ni kati ya mabingwa watetezi Real Madrid dhidi ya mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich. Nao Leicester City ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kufika ngazi hiyo ligi ya klabu bingwa Ulaya wamepangiwa kukutana na Atletico Madrid ambayo msimu uliopita walipoteza kwenye fainali. Leicester City kwenye hatua ya 16 bora waliwaondoa mabingwa watetezi wa kombe la Europa Sevilla ya Uhispania. Hii hapa orodha kamili ya draw hiyo. Barcelona watakutana na Juventus, ilhali Borussia Dortmund wapepetane na Monaco iliyowaondoa Manchester City. Mkondo wa kwanza mechi hizo mbili ni tarehe 11 mwezi ujao. Leicester City wataanzia ugenini Hispania mkondo wa kwanza Jumatano tarehe 12, na siku hiyo hiyo nyasi zitaumia Ujerumani, Bayern Munich wakiwapokea mabingwa watetezi Real Madrid mechi ya mkondo wa kwanza. Vilevile leo imefanyika draw ya robo fainali za kombe la Europa kufuatia kumalizika kwa mechi za hatua ya 16 bora hapo jana. Manchester United walifuzu robo fainali kufuatia ushindi wao mwembamba dhidi ya Rostov ya Urusi. Sasa wamepangiwa kukutana na Anderlecht ya Ubelgiji. Wanakamari wanatabiri Man U watashinda kombe hilo safari hii. Klabu ya Genk anakocheza Mtanzania Mbwana Samatta pia ilifuzu hatua ya robo fainali jana, na katika hatua inayofuata watapambana na Celta Vigo ya Uhispania. Ajax ya Uholanzi imepangiwa kuchuana na Schalke ya Ujerumani, huku nayo Lyon ya Ufaransa ikikutana na Besiktas ya Uturuki. Malawi imegairi uamuzi wake wa awali wa kutoshiriki michuano ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika na pia michuano ya kombe la mataifa ya Afrika inayoshirikisha wachezaji wa ligi za nyumbani, yaani CHAN. Awali chama cha soka nchini Malawi kilitangaza kujiondoa mashindano ya CHAN yatakayofanyika nchini Kenya mwezi Julai kutokana na ukosefu wa fedha na pia kocha wa timu ya taifa. Lakini rais wa chama cha soka Malawi ameambia BBC wanaghairi uamuzi huo.
We made the statement there is now,
Tangu tulipotoa taarifa hiyo kumekuwa na mabadiliko katika mawazo.
a change in thinking, and the government is now talking to us.
Serikali imesema tusijiondoe, itatafuta pesa.
They're saying, no, do not withdraw.
Kwa hivyo naweza kutoa hakikisho hatutajiondoa.
We'll find the money. So I can guarantee that we're not going to withdraw.
Tutashiriki Kombe la Mataifa ya Afrika na pia michuano ya CHAN.
We will participate in Africa Nations. We will participate in CHAN.
Tupo, hatuondoki.
We are there to stay.
Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Asante Salim.
Naam, na ni hayo tu katika Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa tena hewani siku ya Jumatatu. Usikose kuungana nasi. Kwa niaba ya Peter na Maria Moma, msimamizi wa matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni weekend njema, usiku mwema, alamsiki.